Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Soudy Brown Online? Leo kuna exclusive interview, niko na moja kati ya wasanii ambao waliunda kundi la The Mafik. Guess what? RHINO tuko naye hapa. RHINO, nakuaje mzee?
Kama kawa, niko fresh sana.
Fresh. Kazi zinaenda mzee wangu.
Kazi zinaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niongoze nimeiona umetoa, imepokelewa vizuri sana. Hongera kwanza kwa hiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi inapopokelewa vizuri na wasikilizaji ndio kitu ambacho ni heri ambazo wasanii wengi tunazitaka. Kwa hiyo yeah, ni jambo.
Hivi RHINO, unaamini kwenye kiki mzee wangu?
Kwa nini?
Sababu siku za nyuma tunakumbuka ulifanya kiki fulani hivi ambayo baadhi ya Watanzania waliona kama yani sio vizuri.
Sijawahi kufanya kiki, sijawahi kufanya.
Ile kiki ulifanya kama umekufa hivi afu baadaye ukaanza kutoa ngoma mzee wangu.
Kuwa mwanamuziki tu ni kiki kubwa sana kwenye maisha. Kwa hiyo hizo ni habari tu ambazo na sio vitu ambavyo vya msingi mimi kuzungumzia sana kwa sababu na sio maisha yangu.
Siku za nyuma kidogo nimekutana na baadhi ya mashabiki wa mziki mzuri wananiambia bana, ukikutana na RHINO, ukikutana na moja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kundi la The Mafik, tunaomba bwana tufikishie ombi letu kwamba tunahitaji basi walau The Mafik irudi.
Mtu akishakufa amekufa bro.
Sawa, amekufa, lakini tunaweza tukafanya namna kwamba wewe pamoja na
Yaani ufanye namna kwa sababu gani? Yaani hakuna uhitaji. Nisikize nikwambie kitu. Kama ni hivyo basi wakina Michael Jackson wangetakiwa warudi tu mpaka leo muziki iendelee kulia au uelewi. Usiaminishe Watanzania kwamba lazima tutoe The Mafik ndio muziki mzuri upatikane. Hapana. Sio dhana ambayo Tanzania kwa kujua. Sisi ni wanamuziki. Amadai ni mwanamuziki mzuri, mimi ni mwanamuziki mzuri, tumeamua kufanya biashara tofauti. It's better. Support Amadai kama unataka kusikiza muziki mzuri, support RHINO kama unataka kusikiza muziki mzuri. Acha mambo sio The Mafik, The Mafik. Ulishaambiwa kwamba imekufa. Hakuna kitu ambacho kinaweza badilisha.
The Mafik imekufa.
The Mafik imekufa.
Na wewe na mwenzako Hamadai simu zinaita mzee wangu.
Sasa sio vitu vya msingi kwenye maisha.
Sababu nyewe sio kwamba The Mafik imekufa na nyewe labda mtakuwa mmekufa, hapana.
Achana na mambo hayo. Ukimuuliza achana na mambo hayo. Nisikilize, muziki wangu ni kitu cha muhimu sana kuzungumzia sasa hivi chochote. Sio habari za kuwa na mahusiano na mtu, sio kuwa na nini, havitu nisaidia kwenye maisha yangu. Kitu kikubwa ni kwamba tu nimetoa Niongoze, iko kwenye YouTube channel yangu, nenda pale kasikilize, kaangalie, toa comment yako yoyote ile ambayo unahisi kwamba itakufurahisha. Share na watu pia kama unahisi kwamba umeipenda zaidi, au share na watu ili kusikiza maoni yao mengine tofauti zaidi. Na kikubwa kwamba natumia Instagram account @rhinoking__r. Na Boomplay pia. Alright.
RHINO, ni kitu gani ambacho kipendi kwenye muziki wa Bongo Flava? Kipendi kabisa kukiona na kipo kinaendelea, labda kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanya muziki wa Bongo Flava ushinde kuendelea.
Kitu ambacho mimi sikipendi, sipendi kuona sisikilizwi. Kwa hiyo natafuta njia nzuri ya kuweza kusikilizwa. So natengeneza muziki mzuri ili mashabiki wangu waweze kuelewa ninachokifanya. So ndio kitu ambacho mimi sikipendi, kwa sababu naona kwamba yes, natamani muziki wangu ufanye vizuri nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kama sifiki hiyo target, natafuta way out ya kuweza kufikia kwenye hiyo target. Nafikiri ndio kitu ambacho sikipendi. Baada ya hapo kila kitu kinachofanyika kwenye game ya Bongo Flava ni kizuri kwa sababu kinanufaisha kila mtu anayefanyaje, anayefanya kwa wakati wake.
Hivi RHINO, kuna mirabaha kule upo kule?
Sasa mimi si mwanamuziki au unanichukuliaje?
Yaani nimekuuliza kwa sababu kuna wasanii wengine wanalia mpaka kesho, yani kwenye mirabaha kule hamna na wametoka kitambo, nyimbo zilikuwa zinapigwa kitambo, lakini kwenye mirabaha kule jina lao halipo.
Mifumo kama upo kule, huenda kuna wasanii kibao hapo ambao wanafanya music hata BASATA hawajasajiliwa na ni wasanii tu wakubwa. Kwa hiyo kabla kufanya kazi yote lazima uwe na experience nayo. Ushanielewa? Sio tu unaingia kazini uko nafikiri lazima kwanza ujue misingi ya uendeshaji wa hiyo kazi, lazima ujue njia za hiyo kazi kulipa, lazima ujue ili ufanye hiyo kazi lazima uwe na vigezo gani. Hakuna kazi ambayo unafanya bila kuwa na vigezo. Kwa hiyo huwezi kuwa mwanamuziki kama huna vigezo. Kwa moja kati ya vigezo ni hivyo, ujue kwamba umesajiliwa, ujue haki zako unazipataje kwenye muziki, ujue faida unaipataje kwenye muziki, ujue wewe ni nani kwenye hiyo, kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo kama mtu apati mirabaha, si whatever it is, ni maisha yake. Mimi kwenye maisha yangu nakipata kile ambacho nastahili kwa wakati.
Ni mtu aina gani ambaye hawezi kuwa karibu kwenye mzunguko wako wa maisha? Yaani huwezi kuwa karibu naye kabisa. Ni mtu aina gani?
Snitch.
Snitch.
Yep.
Snitch tu, lakini wengine wote fresh unaishi nao.
Fresh. Yaani ukiwa tu snitch mimi sikutaki, lakini wewe ukiwa mchawi, ukiwa nani nani, mimi fresh. Ukiwa tu snitch,
RHINO yuko radhi uishi na mchawi kuliko snitch.
Mchawi ndo noma mzee, vigagula nini unapaishwa kila siku.
Kishamjua ni mchawi, sasa snitch unamjuaje?
Snitch ngumu kumjua eh.
Ah, of course. Kwa hiyo snitch yani ni ngumu kumjua. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kukaa nacho. Na nikigundua kama wewe ni snitch, hata ulishawahi kumsnitch mtu mara moja, yani wewe ni mtu ambaye, kwa sababu huwezi kuja kubadilika kwangu.
Ya mwisho cha kuongea na mashabiki zako mzee wangu, mwaka huu unawaachaje au mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako RHINO?
Wanipokee vile ambavyo wananiona, wanipokee vile ambavyo wananiamini, wanipokee kwa sababu mimi nastahili kwenye nafasi ambayo nipo. Sikuwa mwanamuziki kwa bahati mbaya, sikutengeneza hit songs kwa bahati mbaya. Mimi ni musician, nina vitu vingi ambavyo nimejipanga navyo kwao, na naomba tu waweze kufuatilia kile ambacho nakifanya. Wataniambia wao tena kwamba nimekidhi kiu yao ama bado, kwa sababu mimi ninachochukia ni kutokuwa karibu nao kwa wingi. Kwa hiyo nataka niwe nao close, almost Africa, East Africa na kila kitu. Nafikiri